Hiyo taarifa ni kweli ipo.
Mm.
Jana usiku nilipokea taarifa hiyo kutoka kwa mkazi mmoja katika eneo la nyumba hizo, na baada ya hapo mimi nikachukua hatua ya kuwasiliana na mkuu wa wilaya husika,
Mm. Mm.
na mkuu wa wilaya husika aliweza kuchukua hatua muda huo wa usiku kwa kushirikiana na kamati yake ya ulinzi na usalama, na alienda katika eneo la tukio na akathibitisha kweli hilo swala liko, na walichokifanya kwa taarifa ambayo kwamba alinipa mrejesho ni kwamba wamemwarifu huyo mhusika ambaye kakabidhiwa hiyo nyumba afike ofisini kwake leo asubuhi kwenda kukabidhi hizo funguo.
Mm. Mm. Mm.
Inatokea hivyo kwa sababu hawa ambao kwamba ni walengwa wa hayo matukio tayari ilikuwa ile nani, pengine ile tukio ambalo kwamba lilimpata toka 2017 aliweza kurejesha hali ya hiyo nyumba yake ambayo kwamba iliathirika. Sasa akaona kwa vile mimi nimo ni mlengo katika hawa, hii nyumba nichukue tu, itakalotokea chengine basi nitafanya na mimi nibakie nyumbani. Lakini ni maelekezo ambayo kwamba tuliyatoa kabla ya kwamba nyumba hii unapewa kwa ajili ya makazi. Sasa kama una nyumba yako ambayo kwamba ishakuwa tayari na una nani, basi hiyo huko iache ije ukae huku, au ufanye maamuzi, unaiacha hii nyumba unabaki kwenye nyumba yako. Tukakubaliana hivyo, lakini unamjua binadamu. Hilo ni suala baina ya huyo mhusika ambaye kwamba aliwakodisha hao na yeye. Hilo sisi kwa upande wa wilaya wala kwa upande wa kamisheni ya maafa hatuhusiki. Sisi kwetu kubwa ni kukabidhi, kurejesha hiyo nyumba, ndio kubwa ambalo kwamba tunalihitaji tu kwa sasa. Masuala ya pesa ambazo kwamba wamekabidhiana watajuana wao wenyewe.
Na pengine sasa wewe ni mkurugenzi wa maafa hasa kwa Pemba na nyumba hizi ziko chini yako. Nyinyi sasa kama ukiwa ni mkurugenzi, kauli yako ni ipi kutokana na kitendo hiki?
Mimi ninachosema kwamba ni masuala ambayo kwamba tulielezana mapema na wahusika ambao tumewakabidhi hizo nyumba na tukakubaliana na wakasema watabakia katika eneo husika.
Mm.
Sasa watakapokwenda kinyume na yale ambayo kwamba tumekubaliana, basi sisi hatua kubwa ni kuchukua funguo zetu na kumhamisha na akaenda kuna nyumba nyingine, kwa sababu inakuwa hiyo nyumba hana haja nayo, na kuna watu ambao kwamba sasa hivi hawana makazi na wanazihitaji hizo nyumba.
Kulikuwa na vigezo vyovyote vilivyokuwa vikitumiwa wakati wa kukabidhi nyumba?
Ndio vigezo, unajua vigezo ambavyo kwamba vilitumika, kulikuwa kuna kikao, kuna kamati ya kitaalamu ya maafa Zanzibar ambayo hii inaongozwa na katibu mkuu ofisi ya makamu wa pili wa rais na wengine ni makatibu wote husika katika hiyo kamati ya kitaalamu.
Vigezo pengine unaweza naam. Mm. Mm. Mm.
Sasa hii kamati ya kitaalamu baada ya kutokea mvua kubwa zile 2017 iliweza kutembelea maeneo yote na kufanya tathmini na kuona ni watu wangapi ambao kwamba wameathirika. Kwa ujumla watu hao walikuwa ni jumla ni watu 36 ambao kwamba waliathirika hasa katika maeneo mbalimbali.
Mm.
Walitoka Wete, walitoka Chake, walitoka Mkoani na walitoka maeneo ya Micheweni. Sasa wale ambao kwamba walikuwa walengwa wote wa Wete walikataa, isipokuwa wawili tu ndio walikubali kuja kuhamia hapa.
Mm.
Na Mkoani walikuwepo karibu 11, lakini ni mmoja tu ambaye alikuja kutoka Mkoani.
Mm.
Sasa serikali ikasema madamu hawa wahusika ambao kwamba ni walengwa hawakuridhia kuja huku, walichokifanya ni nini? Ni kufanya mbadala. Turudi katika wilaya husika ya Micheweni, turifaa. Walituletea hawa ambao wananchi waliathirika katika maeneo ya wilaya ya Micheweni, na tukasema tuende katika shehia za hapa karibuni, ambayo ilikuwa ni shehia Mgogoni, Mihogoni, Shumba na Tumbe wenyewe.
Mm.
Kwa hiyo tukarifaa yale majina tukayaona na tukayakuta na tukakubaliana ni hawa, na tukaenda kuwaona kama nyinyi ndio ambao kwamba mmeathirika hapa na sisi tunataka kukupeni nyumba, je, mnasemaje? Wakakubali. Sasa matokeo yake ndio haya.